Kuna tuliongea na Gladness Kifaluka, tuliongea leo.
Kuna sauti yake.
Kwani kuna ubaya kumweka wazi shemeji?
Kwani kuna ubaya mi kumficha? Kwani kanioa yule?
Watu wanatamani kumuona, wasije wakamnyakua huko.
Mi mwenyewe natamani kumuonyesha, lakini siwezi mpaka nihakikishe huyu kanioa.
Kwani ni nani ambaye alipanga idea ya kuingia ukumbini na kuvaa maski kama vile?
Mbona idea
Maana script imeandikwa vizuri.
script gani tena kaandika nani? Siko tu tayari kwa sasa, kwa sababu haya ni maisha, kuna leo na kesho. Mimi nahisi kwa miaka yote hiyo ambayo tumekuwa pamoja, sijawahi kuhangaika kumposti wala nini, lakini jana imebidi kwa sababu ya birthday na ni hapa tunaongelea kuhusu mtoto sasa.
Ndio.
Sidhani kama ingekuwa vizuri mwenye mtoto wake yupo, alafu nafanya birthday alafu na yeye asiwepo. Kwa hiyo nataka kushiriki birthday ya mtoto wake. Mimi siwezi kuposti posti kwa sasa. Mkiiona ndoa jamani, hapo nitamposti mpaka nyinyi wenyewe mchoke. Natamani na mimi niwe na kahistoria hata kama Kabida. Uolewe. Yaani na wewe tu uolewe tu uongo. Kwa hiyo sasa wakati tunasubiri sitaki kujianika. Kuna mapepo bawa jamani.
Kuna faida yoyote ya kuweza kumficha wa ubani wako Gladi?
Unajua kila kitu kina wakati, Ndio maana hata wale watoto wadogo wengine wakizaliwa, kuna watu wana miiko yao kwamba hawaposti watoto wachanga mpaka wawe machua kidogo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya, na kila mtu ana vitu vyake anavyopenda. Labda mimi ni yangu, lakini kama kuna mtu yamemkera anisamee bure, kwa sababu sio yake, ni yangu, ni maisha yangu.
Na kwa upande wa mume wako mtarajiwa pia anakubaliana na hichi ambacho nakifanya kwa kuweza kumficha na kuto kumposti kwenye mitandao ya kijamii?
Hicho kitendo kilichotokea jana sio cha umuhimu, wala hata usingemuona. Event zangu mimi nyingi nyingi ambazo hazina umuhimu sana yeye kuwepo, huwa hawepo, lakini jana ilibidi ni kitu muhimu hapo. Unaongea kitu ambacho kimeconnect ya hawa watu.
Kwa hiyo Gladi, watu wanavaa suti lini na mwezi upi?
Niombeni dua.
Watu wanatamani wafanye michango kama ambavyo ulikuwa kimbelembele kumchangia Ringo.
Napenda kuwa kimbelembele. Tunajua mimi Mswahili. Mimi sio Mshwani, mimi Mswahili, mimi mtoto wa mbwa basi. Mimi Mswahili sana.
Kwa hiyo neno moja kwa wale ambao wanatamani kuweza kuitazama sura ya mpenzi wako, baba watoto wako, mumeo mtarajiwa, unawaambia nini?
Mimi nawapenda sana. Asanteni kwa kunijali pia. Labda tu wanielewe kwamba labda sio muda sahihi kwanza, na wanisaidie kunisikiliza. Ukifika muda sahihi nataka kuwa na uhakika kama ndio yeye. Ukifika muda sahihi nitawaekea, kama tulivyofanya process za mimba tukaacha, ukafika muda sahihi tukapost, afika muda wa huu tukapost. Na basi wanivumilie, na kwa yoyote ambaye labda nimemkwaza kwa kitendo hichi anisamehe bure. Mimi nawapenda sana, maisha yaendelee, watoto wa kazi.
Haya, nataka kuwa kama Dida na yeye aweze kutimiza chuo.
Historia.
Historia.
Historia. Kutimiza nini sasa?
Yani historia ni kihistoria kama cha Dida naye.
Historia tu.
Shapita pita, shakaolewa
Kuolewa sana.
Sio kuolewa sana, yani apate ndoa.
Yani ukapate ndoa naye.
Wewe unajua ndoa watu wanazifukuzia wanaenda kuloga kwa sababu apate stara tu.
Kwa sababu mtu apate stara.
Maana mtu kuna watu wanataka kupoa salamu wapewe kwa mabarabarani, wamekaa
Do.
Dida wewe mshukuru Mungu na hiyo nyota.
tunazunguka tu. Mshukuru tu Mungu Dida. Dida nayo nyota unayo.
Na nitakata kesho naolewa
Au ukitaka
Unaona kazi hiyo?
jamani.
yupo shetani anakusubiria hapa.
Ni watu tu mkae mpokee mkaja.
Yaani ni hiyo, mvumilie tu.
Mvumilie. Kila mtu na kadari yake Mungu aliyesaidia.
Olala.
Kuna madada wazuri Dida unawakuta wanavunja nyungu ili wapate hizi ndoa.
Ni kweli. Ni kweli wanaroga kila siku ili wapate ndoa, wanatendwa.
Sana sana.
Kuna wengine, kuna dada mmoja alipiga akasema mimi saizi sitaki, nataka mume wa aina yoyote hata hana kazi wala ninamuona tu hapa ndani.
Ili mradi tu nimuone.
Kuna dada ana shepu kuanzia juu mpaka chini.
Asante.
Juma unamuuliza una shida gani?
Unaona sasa kazi hiyo? Yaani
Anakuambia hata yule boyfriend wa kusema kwamba aje hata apeleke barua ya uchumba nyumbani kwao ya uongo hakuna.
hivi ile inatokana na nini?
Hamna, basi tu.
Hamna tu, ndio Mwenyezi Mungu tu mwenyewe.
Mwenyezi Mungu Au wengine hawataki machaguo wingi.
Unaweza tena hamna, unaweza tena ukaa tu una figa yako namba 8, mwenzio tena akapigwa mchomo.
Kwani uone kuna wale
Unashangaa mwenzio na akaolewa hata ndo
Wa mchomo akaolewa.
kwani
Na ndio inavyokuwaga hivyo.
hakuna.
Juma Dida, ngoja nikwambie, kuna dada yetu mmoja ashekuletewa bwana ni bwana askari.
Akasema yani mimi na uzuri wote huu niolewe na mtu wa serikalini, askari hata unajua ze.
Hata anachagua tena.
Sasa hivi nataka hata mgambo.
Umeona kazi hiyo. Dada zangu nao sio kwamba hakuna mtu ambaye, nikwambia kitu dida, kuna wengine machaguzi
Oh la la. Uchaguzi.
Uchaguzi machaguzi ni mengi.
mashauzi wamewazidi.